Shemeji huyo. Kama simuelewi. Yaani nashindwa kumuelewa kabisa. Yaani anapoona yaani inapoelekea shinda. Naona shemeji bwana. Huu sio shemeji. Shemeji gani mambo yake? Anitega anaenda huko anaenda huko. Yaani kama ile juzi ile nashindwa kumuelewa shemeji. Yaani uvumilivu utanishinda. Hapana. Hakuelekea. Kule. Aha. Vipi kaka? Ndo narudi.
Pale ndo natoka nipo kule na kuzoom, naona yule si ndugu yangu ule amekaa pale.
Bwana, tangu nimekaa na tafakari hapo kwamba nafaulu vipi mitihani nilionayo.
Ah, achana nayo vitu vidogo hivyo, umepoa. Na ulikuwa mbali kweli.
Sio unajua tena kaka.
Pole sana ndugu yangu.
Eti.
Twende basi nyumbani.
Poa.
Umepooza. Changamka, changamka.
Sawa.
Ah, unajua
Shani, shani ya Mungu, shani, shani. Nye wakina kaka magongo ya nini kwani? Niite jina langu baby, huenda nafsi yangu itapoa. Ah, shika moyo wangu, navyokwenda mbio wenda utapoa. Ah, ah, ah. Kuna muda namwomba Mungu angekuleta mapema. Ah.
Haya makusudi ya sasa na yeye. Mambo gani hata kama ni ushemeji jamani. Mimi uvumilivu utanishinda. Yaani nakoelekea hivi vile. Na mimi ninapojijua. Ushemeji nakoelekea kwa Mungu mimi yani jambo langu nitafanikisha. Hapa ashaniona tayari ni.
ndugu yangu, nimeona tuje tuongelee hapa kwa sababu hili jambo hili ni la msingi hata wewe kulikuona. Haikuwa mipango ya mapema, lakini sasa itabidi tufanye hivyo hivyo. Pale nyumbani pale muda ushafika wa kuhama,
Kwama tena? Kwa nini?
kwa sababu kuna changamoto zilikuwa zinatokea katikati, kama ulivyokuwa unaona mwenye nyumba mara aniite kawa viishi, analeta kwanza pointi kwamba nyumba yangu mwisho kukaa watu wawili, kama mtu upo na mkeo inatosha, msilete tena watu wengine. Unajua nyumba zenye changamoto. Nikaona sio shida. Kwa hiyo nilikuwa najitafuta tafuta, lakini sasa hivi nimeona bora uhame tu pale.
Na mazingira mengine nayo nilikuwa toka juzi, kwa siku mbili tatu hizi nilikuwa nashughulika shughulika jinsi ya kutafuta eneo nini, sehemu imekuwa poa, alafu isitoshe kidogo itanipa muda kuendelea na ujenzi katika kiwanja changu.
Mm. Sawa sawa.
Kwa kubwa nilitaka kukufikishia kama hivyo.
Ah. Lakini eneo ushalipata?
Nyumba fresh tayari.
Ah, sawa sawa.
Nyumba hiyo haina shida kabisa.
Ah, wala haina shida hiyo basi.
Basi acha mimi niingie barabarani pale nikachukua usafiri.
Okay.
Wewe sasa twende nikakuache nyumbani utoe vitu na shemeji yako.
Ah, sawa sawa, bila shaka.
Au vipi?
Poa poa. Ah, see, kwa kweli ni pazuri sana, sio siri. Nikiangalia mazingira kumetulia tuli.
Mazingira mazuri sana.
Nakajua pia nakaona kwa mbali.
Mazingira ni mazuri sana.
Sawa sawa.
Poa. Si unaona hata nyumba yenyewe.
Eh, ah, kwa kweli.
Nyumba safi kabisa, haina mambo mengi.
Ndio.
Na hata hivyo hapa mwenye nyumba tuishi naye hapa.
Ah, kweli
Anaishi sehemu nyingine tofauti kabisa.
bwana.
Na kabla sijahamia nilishafanya research kwanza.
Mm. Sawa sawa.
Hapa sehemu ninayohamia, je, naenda kuishi na watu wa design gani? Lakini ni watu poa kabisa, safi, ambao hawana tatizo.
Sawa sawa.
Unaona?
Ah, na kuzuri, sio siri. Mbona bro ulipasuka?
Hamna, kawaida tu.
Eti eh.
Ni kawaida sana.
Sawa sawa.
Unajua nini?
Mm.
Yaani siwezi kukubali kunyanyasika sehemu kisa ndugu yangu. Unajua?
Sawa sawa.
Alafu isitoshe kwamba mimi na wewe ni ndugu, tumetoka mbali sana. Yaani tumesoma wote toka tumeanza kuwa marafiki, urafiki umebobea mpaka kufikia udugu.
Mm, ya kweli kabisa.
Familia zote zinajua.
Ndio.
Sisi ni ndugu kabisa kabisa. Kwa hiyo pale kwa maneno maneno ya mwenye nyumba sijui hivi na hivi, nikaona ya nini uninyanyase na ndugu ni wa kwangu mimi.
Mm.
Acha tu nihame nitafute sehemu ambayo nitakuwa huru na ndugu yangu.
Sawa sawa.
Ila kwa hapa utakuwa na amani kabisa.
Mm. Bwana bro, mimi nikuombe shukrani nzito nzito zaidi ya hii, kwa sababu nimeamini kweli wewe ni ndugu wa kweli. Yaani nikianza kufikiria tulikotoka na mpaka umekubali kufika mahali hapa, sio siri umenibeba. Nashukuru sana, ni wachache sana wenye moyo kama wako. Nashukuru sana.
Sawa, kawaida, lakini unajua
Mm.
ikoje, leo kwangu kesho kwako. Kwa hiyo kitu kama hiki acha tukifanyike, kwa sababu huwezi jua wewe kesho utakuwa wapi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua Mungu kila mtu kampangia kitu chake. Huwezi jua Mungu atakuweka na kitu gani ama utakuwa wapi. Pia utanisaidia na mimi pia.
Mm. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo ni kawaida sana. Isitoshe mbele tunakwenda tunakuwa na familia, tutakuwa na familia yako, familia yangu, lazima tusaidiane.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Isitoshe natamani sana ukijipata na wewe ukae karibu karibu na mimi mitaa hii yani.
Ah, mimi mwenyewe yaani nikijipata lazima nije nihamie huko, ila nasema naogopa kupasuka.
Hamna, kawaida. Kawaida. Kawaida tu, haupasuki wala nini.
Sawa sawa.
Mazingira ni ya kawaida. Mke wangu. Hayo maji mama.
Mama, ulishaanza na kupika?
Wewe vipi akuletee maji?
Ah, maji hamna. Hapana wala.
Jua bwana.
Sawa
Kwa nini nisikufikishie?
sawa.
Unaona?
Mm.
Unaona kwenda kwa ule mzee ambaye anataka mfanya kazi.
Mm.
So kweli yule mzee sometimes ni miayusho sana.
Sawa sawa.
Unaona?
Okay.
Ila sasa je, najiuliza
Mm.
Kazi yenyewe utakubali ndugu yangu?
Kaka, yaani kazi yoyote ile hapa mjini napiga. Yaani yoyote ile napiga.
Safi. Nimefikiria kazi ambazo wanafanya vijana wetu mjini hapa Dar es Salaam. Nilikuwa nataka nikufanyie mpango wa bodaboda.
Bodaboda? Ndio.
Sasa kazi ya bodaboda ndugu yangu utaiweza?
Yaani hapo ndo nyumbani. Yaani hata leo hii, dakika hii
Basi nilikuwa na wasiwasi kabisa kwamba utokubali hiyo kazi.
nafanya. Au umenisahau kipindi kile kule kijijini kule tunatumia yale makingloni yale yamechakaa. Sasa huku mjini
Kwenda shamba kule kuchukua.
Wa.
Kweli kweli, lakini huku ni mjini ba.
Haina shida kaka.
Ila mitaa sasa hivi ushaijua vizuri.
Naijua. Yaani oya kaka. Boda boda. Ah, mbona heshima hapa mjini ndio hapo naona zile za kisharobalo hapa mjini mbona ndang'aa. Mimi mwenyewe natamani kama wewe unavyoishi na shemeji pale nyumbani shemeji.
Nataka kuweka maamuzi sasa.
Ehe, niwe.
Basi hamna shida ndugu yangu, itabidi hilo swali lifanyie kazi kuanzia leo.
Eti?
Itabidi sasa nikufanyie huu mchakato jinsi gani ya kupata pikipiki ili upate maisha yawe yanaenda.
Sawa sawa. Sawa, wala haina shida.
Hivi kuna nini na nini nikisema twende kwa yule mzee, yule mzee ni miayusho sana.
Ah, sawa, wala haina shida.
Yule mzee ni jau sana.
Okay.
Kwa hiyo itabidi nikufanyie mchakato.
Wala
Za sasa hivi.
sawa. Sawa.
Salama jamani, shemeji huyo. Shemeji mbali hivyo hivyo shemeji za masiku.
Safi mzima.
Poa mzima.
Mimi mzima.
Upo?
Nipo.
Shemeji sasa hivi kwangu hutaki kuja kabisa shemeji.
Wewe mwenyewe unajua tu Dar es Salaam hapa.
Shemeji bwana.
Vipi?
Oh,
Mambo?
Bwana shemeji yangu bwana.
Ah, shemeji.
Huyu hapa na mke wangu. Rafiki kabisa, huyu rafiki wa mke wangu.
Ah. Bwana mzuri.
Huyu ndugu yangu, si unaona tumefanana? Tumefanana sana.
Ah, bwana, yaani unaitwa nani?
Mariam.
Bwana, ni mzuri kama jina lako.
Asante.
Ah, unakaa mazingira haya?
Mazingira haya.
Bwana. Sasa Mariamu, ukuona kwenyewe nimekuona kama chafya. Vipi, unaweza kunisaidia namba yako ya simu kidogo? Yaani kuonana tu kwenyewe kama chafya. Ile kupiga chafya pia ndo hivi ilivyotokea.
Kwa namba nitakupa tu siku nyingine, ila sio kwa leo. Unajua? Hamna, siku nyingine tu nitakupa namba yangu ya simu. Na kwa heri.
Aya, basi sawa.
Mambo haya ndugu yangu uachi toka kina Halima vijijini.
Ah, sawa.